Ni miongoni mwa watu ambao walijitokeza Mwembe Yanga. Mzee wa Saluti, kwanza heshima yako mzee wangu.
Asante bwana.
Mchezo wa leo Stars imeonekana kucheza kwa spiriti kubwa sana. Pengine ugumu ulikuwa wapi?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mchezo umeisha salama. Lakini wazungu wana msemo unasema, "Even though we are defeated, but we have played well and to show good performance." Ijapokuwa tumefungwa lakini tumeonyesha kiwango kizuri. Kuna baadhi ya wachambuzi hapa hapa kwetu na baadhi ya washabiki wa hapa hapa kwetu, ikiwapo rafiki yangu mmoja anaitwa KEVOO, alikuwa akiponda Taifa Stars kwamba ni timu ambayo inaenda kugawa point, lakini si hivyo. Kwanza kongole kwa Taifa Stars, lakini pia kongole kwa serikali baada ya kuweka hamasa ya kutosha. Lakini pia sisi kama Sports Influencers Promotion mashabiki, tunaandaa utaratibu wa kwenda kuipokea timu yetu. Sisi tunaamini sisi bado ni washindi. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja anaitwa Bubu Traore, huyu ndio alikuwa refari wa leo. Refari wa leo ndio tunaweza nikasema ni man of the match. Kwa nini? Pale ambapo maamuzi ambayo yalikuwa ya kuiadhibu Taifa Stars alikuwa anakuja kwa hasira na kutoa kadi ya njano kwa hasira.
Timu yake.
Of course, angalia kwa mtu ambaye Ibrahim Hamad Bacca, dakika za mwanzoni kabisa hata kumuonya akafika anampa kadi, lakini hawa ndugu zetu wamecheza rafu wengi sana, walikuwa hakuna kadi. Mfano kuna mtu mmoja anaitwa Abdul Samad El Zazuli kacheza rafu mbaya, lakini tena akamchezea Tarin Al Rahia hakupewa kadi. Lakini the same kuna beki wao anaitwa Masina kamchezea Simon Mbwana Samatta hakupewa kadi. Lakini tulikuwa tunaona yale maamuzi magumu, yani mpaka ile nani wao ndo anakuwa kama anafanya nini, anakuwa anatoa yellow card. Hii ni mpango ambao anakutengenezea pia ili akufanya nini, akuadhibu. Mfano sasa hivi Egypt na Algeria kisoka kama wameshapotea hivi. Kwa hiyo Morocco anataka arudishe ufalme wake. Anarudisha ufalme wake vipi? Hii ni African Football League. Mahela mengi sana kwa mfumo huu inaweza katoka mahela mengi sana yanatolewa katika mfumo wa rushwa. Kwa sababu gani? Ili atengeneze status ya kuwa kama bingwa, lakini
Pengine mzee wa Saluti unasema bila refa leo Taifa Stars wangekuwa wanapata furaha ya kutosha.
Of course tuangalia katika gemu hii, ni kweli gemu hii tumezidiwa kila nyanja, huo ni ukweli, lakini kuzidiwa kwa namna gani? Taifa Stars imecheza vizuri sana, imetengeneza mashambulizi manne sumu, lakini sumu sana ni mashambulizi mawili ambayo ingekonvert ambayo ikawa nini, ikawa goli. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, tumemaliza salama, lakini tumeonyesha sisi si timu ambayo ilikuwa inaenda kushiriki. Tumeonyesha ni timu ambayo ilikuwa inaenda kushindana, japo na hujuma ambazo tulizofanyiwa. Angalia, ukiangalia ile Morocco timu yao tu yenyewe kaka, ni timu ambayo ilikuwa inatisha. Angalia Brahim Diaz, Real Madrid, lakini kuna forward watu wengi walikuwa wamuoni, alikuwa anaitwa Yusuf El Kaabi, ametoka Olympiacos ya Ugiriki, yule kule ni top scorer, lakini hapa na katika haya mashindano alikuwa na magoli matatu, lakini mabeki wetu Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na nani wamejitahidi kumzuia vema. The same nyuma yake kulikuwa kuna mtu anaitwa Ismail Saibari kama chotara chotara fulani hatari, lakini tumecheza vizuri. Lakini kuna wachezaji ambao mimi wameni surprise, mfano Alphonse Mabula. Alphonse Mabula, huwezi amini, huwezi amini, Alphonse Mabula katikati pale kulikuwa kuna mtu anaitwa Bilal El Khannouss. Yaani huyo ametoka sasa hivi ni yuko Real Betis, lakini ametoka wapi? Alitoka Barcelona. Lakini pale tena mbele kulikuwa kuna mtu anaitwa El Zazul. Yaani viungo ambao Alphonse Mabula hakuwa na muda mwingi sana, anaenda anaingia uvunguni anacheza, tuache twende, amenionyesha kiwango kimoja kizuri sana. Lakini the same Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji ambaye hapewi nafasi, lakini anapewa nafasi. Kikubwa mwaka huu hatujaja kushiriki, tumekuja kushindana. Hii inaonyesha wazi kabisa 2027 AFCON tutakuja kushindana ipasavyo, lakini serikali pamoja na wadau wa mpira ambao wanahusika na mpira Kocha huyu wamwangalie kwa jicho la pili, Gamondi.
Gamondi.
Yes.
Pengine aongezee mkataba kabisa
Of course, of course. Wanasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini sisi mnyonge hatumnyongi, haki anapewa, kwa sababu tukimnyonga atakufa, haki atakosa.
na haki anapewa.
Yes,
Ameonyesha vipaji ambavyo tulikuwa tuvioni kabisa mzee Salute.
Saluti kabisa. Leo hii nani ambaye alikuwa anajua Alphonse Mabula atacheza namna ile? Lakini the same tumeona Novas Dismas alipokuwa anacheza Talin Al-Rahia, lakini the same kwa rotation aliyokuwa anaifanya, kaifanya rotation ambayo iliyokuwa ni nzuri. Lakini kikubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu, kama itawapendeza serikali waandae tafrija, naomba, lakini hii sio lazima, waandae tafrija kama ni Ikulu, kama ni wapi, au wachezaji waende waitwe wakatiwe moyo, kwa sababu wamefanya kitu kimoja cha muhimu sana cha maana sana. Lakini the same hapa tumeona jinsi ambavyo mechi ilivyokuwa, tulikuwa hatushindani, tulikuwa tunashiriki, tulikuwa hatushiriki, tulikuwa tunashindana. Kwa hiyo sasa hii itaonyesha 2027 tujiunganishe, tujipe moyo, tujikusanye, twende tukashabikie. La mwisho, kuna taasisi yetu inaitwa Sports Influencers Promotion. Hii ni taasisi yetu ambao ni mashabiki mbalimbali tumejiunga, lakini ni kutia hamasa timu zote za taifa, mpira wa miguu, wa pete, volleyball, basket, mpira wa mdako, the same ikiwa inaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo tunaandaa utaratibu wa kujua timu yetu itafika lini, twende tukafike tunaipokea. Ndio maana leo umeona serikali baada ya kuona tuna game ya kwanza tumeona sehemu fulani game, wakaona kupitia Gerson Msigwa katibu mkuu ambaye alimwagiza Mr. Abel kwamba kuna vijana wanahangaika wanaenda sehemu mbalimbali, nendeni kawapeni support. Wakawa wametuandalia kitu kama hichi leo. Leo tumekutana Mwembe Yanga Temeke. Hapa Mwembe Yanga tumeangalia mpira vizuri na usalama wa kutosha chini ya Afande Mudi ambaye ni hapa Temeke, yeye ndio mkuu, lakini katuonyesha ulinzi wa hali ya juu. Hakuna mtu aliyoibiwa, hakuna mtu aliyodhulumiwa, wala hakuna mtu ambaye aliyopigwa. Tumeona mchezo mzuri sana. Lakini katika taasisi yetu niwapongeze sana walezi wetu, mlezi wetu DC wa Ilala Edward Mpogolo, pia na DC wa Temeke Sixtus Mapunda kwa ajili ya kututia moyo katika kila hatua tuliokuwa tunaenda, kila hatua tuliokuwa tunafanya. Uwezo wa kiuchumi hatuna, lakini tulikuwa tunagonga milango yao na wanatufungulia, lakini waendelee kutupa support na imani tutafanya vizuri.
Naomba maliza neno moja kwa Masalanga. Ni mchezaji ambaye alikuwa anadharauliwa lakini amefanya makubwa sana kama mzoefu.
Yes, of course, ndio maana nakwambia tumpe muda Gamondi. Kwa sababu gani? Amekuja kuleta kitu fulani, yani kitu fulani kipya. Mfano leo hii huwezi Yusuf Fupa anaanza na akaanza akacheza vizuri. Masalanga anaanza ameanza na akacheza vizuri, japo katika goli lile uzembe ulikuwa ni wake, lakini tunasema kwamba ili dhahabu iitwe dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto, na haya ni majaribu ambayo Masalanga ambayo anayopitia, lakini kacheza vizuri. Congratulations for him, congratulations to Taifa Stars, congratulations to Tanzania.
Maliza na neno moja kwa wale ambao walikuwa wanaibeza Taifa Stars.
Yes, kuna watu ambao walikuwa naibeza na mfano mzuri ni best yangu mwenyewe KEVOO, ni mtu ambaye alikuwa naibeza, lakini nadhani yeye mwenyewe atakuwa ameona. Waarabu wanasema afala taqilun, hivi nyie mna akili? Nadhani yeye ana akili, ataweza kung'amua. Je, alistahili kuiponda timu au anastahili ajiunge na sisi ili tumfundishe uzalendo unakuwaje na kuishabikia timu yetu, na tumeonyesha kiwango kizuri sana ndugu yangu.
Shukrani sana kaka.
Basi shukrani sana.